Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera Director Runda. Leo nimemfuata Zagaro, mashabiki mwanachama kindakindaki wa Young Africans. Nimemfuata hapa siku mbili tatu zilizopita, nilimuhoji kuhusiana na timu yake Young Africans, akawa anasema tunapata goli moja moja, lakini kikubwa matatu, lakini sasa hivi wanashinda goli 5-5, goli 4-4. Zagaro, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Kama mzima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Mambo mengine anasemaje?
Anakuchi kuna kocha anaendelea.
Tuanzie hapa kwa watani wenu Simba Sports Club. Leo hii wanaianza safari kuelekea kule nchini Tunisia dhidi ya klabu SC Sfaxien. Mara ya kwanza walicheza hapa Benjamin Mkapa, walipata matokeo kwa goli 2. Leo hii wanaenda kucheza kule ugenini.
Si washamaliza. Si nimekuahidi, lakini kama kuna shabiki yoyote wa Simba, Simba watapata matokeo nje ya nchi, waje kuchukua hela tawini kwangu. Sio 1000 wala mbili. Kila mtu kuanzia 5000, inategemea watakuja wangapi. Lakini uhakika kwenda kule tunasubiri tu. Sasa sijui tutazika huko huko au tutasafirisha kurudisha nyumbani. Lakini huko ni msiba tu. Hakuna dalili ya ushindi kwa.
Pointi 6.
Sawa, mwenye pointi 6 anabaki, lakini mwenye pointi 1 anaenda. Wewe si ndo hayo, ndio maana kuna historia wanakwambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwenye 6 anabaki, mwenye 1 anakwenda. 6 ndo washamaliza, alafu wote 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 wana 6. Nani anakubali? Na kila mtu ana uwezo na yeye ndo anatoka anaenda kumalizia kwa watu.
Wewe uone Simba Sports amefanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa michezo yake hii.
Ligi kuu.
Soka Tanzania bara. Leo hii anaenda kimataifa.
Sawa, wanaongoza pointi ngapi?
Na pointi 40.
Ana pointi?
40.
Anayemfuatia utofauti wa michezo mingapi?
Young Africa. Hilo iko sawa.
Michezo iko sawa. Ana pointi ngapi?
Ana pointi 40, Young Africans ana pointi 39.
Sawa. Na Yanga kashafungwa mara ngapi? Yanga kafungwa mara ngapi?
Fungwa na Azam, fungwa na Tabora.
Mara 2. Yeye kafungwa mara 1 na sare 1. Basi ahadi ndio ile ile nilokuambia mimi. Subiri mwezi wa 5 nifuate hapa afu ulione kombe watu wananyanyua wanapeleka Jangwani kwa mara ya 4 mfululizo.
Unaiona Simba katika kundi lake hili ikichallenge timu zingine, maana wanakuwa kwanza ana pointi 6, yeye ana pointi 6, watatu ana pointi 6, wanne ana pointi 1.
Ya huyo wa 4 ndo amefeli. Anayefuatia ndo mwenye 6 yeye, ambaye katika baada ya huyo mwenye 1 anafuata yeye. Au anafuata nani? Ndio yeye huyo anaunganika na mwenzao anashuka chini na wale wawili wanaondoka juu. Imeisha hiyo.
Una kama Simba umekatia tamaa.
Mimi nikate tamaa, hali halisi sinaonekana. Si hali halisi inaonekana. Sasa nikaite tamaa vipi?
Halisi Nyuso wanakuambia wana michezo 6, wana pointi 6. Wewe Young Africans ndio kwanza wana pointi 1.
Mimi na wao kwanza kuna utofauti mkubwa sana.
Tofauti gani?
Yeah. Mimi niko club bingwa. Kule wanacheza mabingwa. Sawa. Huku wako failures, wale waliopungukiwa ndo wapo huku. Sasa huwezi kunifananisha mimi na wale. Mimi najua namna ya kuchanga karata na kwenda kuingia robo club bingwa ikoje. Lakini yeye mimi simkadiri kwenda mbele kwa sababu mimi najua wale si ndo wale failure. Kwani kule katika wanakocheza kuna bingwa kule?
Bingwa
Nani kule? Nani bingwa kule?
yeye anasema yeye msimu huu anakuwa bingwa.
Hizo ndoto za Alina. Unajua ndoto ukiota mchana inakuwa sio sahihi. Unajua hilo? Siku zote ndoto ya kuota mchana haiwezi kuwa sahihi. Hizo ni ndoto za alinacha. Sio ile sasa, sio alinacha, ile ndoto za aliniacha. Zile ndoto za aliniacha. Huwezi kuota kitu kama hicho. Ubingwa anapataje kwa mfano? Ubingwa anapataje kwa mfano?
Anachukua ubingwa wa ligi, ubingwa shirikisho, mwenyewe anakuambia hivi.
Hayo si maneno hata kwenye kanga yapo, kwani ukisema si ndio ushamaliza? Walisema hapa kwamba wanakuja geto la Masela KMC. Nini kimetokea? Haujapata taarifa kama wanarudi kwa binamu zao kwenda kucheza?
Sijapata taarifa.
Basi wanaenda kushikana maziwa kwa wanaenda kucheza kidali pocha manzi. Si ndio nakwambia sasa.
Simba hii
Hiyo official mimi ndo nakupa sasa.
ndio inawakimbia Young Africans.
Kwa nini wasikimbie? Mafahali wawili wanalala zizi moja. Haijawahi kutokea mafahali wawili wakalala zizi moja hata siku moja. Kwa hiyo lazima yeye apanguse matao. Yaani akikubali pale akubali kuwa demu.
Au mechi zenu, mechi zao mnatia sana mkono.
Nani anatia mkono? Kwani washafungwa? Kwani washafungwa? Kwani washafungwa? Sisi tumefunga sisi wenyewe. Kwanza ujue Dar es Salaam Yanga Afrika haitengenezi furaha kutegemea kwa mtu fulani. Inatengeneza furaha kupitia kwake mwenyewe, na ndio maana tunaita nini? Gusa achia twende kwao. Inaitwa gusa achia twende kwao. Sisi furaha tunaitafuta sisi wenyewe, hatutegemei kupata kwa fulani. Kwa sababu furaha unayoona na wao wanaitegemea kwa ajili, ukiwauliza utakwambia umefungwa na Azam, ukiwauliza utakwambia umefungwa na Tabora.
Au
Lakini mimi nasema mimi nimekugonga wewe kwao.
achia twende kwao. Nao wamekuja na ubaya ubwela.
Imekufa ile misemo ya kike kila siku nawakataza wasiseme. Leo kwa nini wanataka kuhama Chamazi? Wanataka kwenda kuhamia Chamazi kwa nini? Tayari pale kushakuja mwanaume na mafahali wawili hawalali zizi moja.
Ndio maana unakuta safari wao tayari imefanya nini? Imewadia.
Mwalimu huyu Fadlu Davids kwa kikosi chake tunamuona Elia Mpanzu ameongezeka katika klabu ya Simba.
Alafu galasa katika miongoni mwa magalasa lile lilokuja. Si unamuona kwani anamaliza dakika 90? Toka umeanza kucheza umemuona kamaliza dakika 90? Kuna siku kamaliza dakika 90 toka umemwona kaanza kucheza. Mchezaji anakuaga hivyo. Mchezaji anakuaga hivyo.
Ndio anaanza performance yake.
Anaanza vipi sasa? Na wakati tumeambiwa wako naye hapa toka mwezi wa ngapi?
Kuna Prince Dube alikuwa afungi na alikuwa anaanza.
Ngoja kwanza, toka mwanzo, lakini alikuwa anatolewa nje kati. Sasa alikuwa anamaliza kipindi.
Na mwingine hata
Sasa yule sasa kwa nini ana nani? Na yule hapa tumeambiwa yukoje hapa? Si tumeambiwa alikuwa anafanya mazoezi hapa toka muda, yeye alikuwa anasubiri usajili hapa. Sasa usajili alikuwa anamsubiri yeye, alikuwa anasubiri dirisha, alikuwa analisubiri yeye. Kwa nini anacheza nusu kipindi? Mule mtu hamna.
Elia Mpanzu.
Sasa kwani yule nani naye Ateba wanasemaje?
Seka la mabao.
Sio alikuwa anasema hapa Ateba yuko wapi?
Na goli 5.
Ana goli?
Tano ipo sana Dube.
Labda niwaulize kitu kimoja. Yuko sawa?
Prince Mpumelelo Dube.
Assist ya kwanza NBC ipo wapi? Nafikiri hujanielewa. Na ile nani ya kwanza, hat trick ya kwanza iko wapi?
Young Africans.
Ipo sehemu nyingine wapi? Kuna sehemu nyingine mtu ana hat trick. Si ndio mlikuwa unasema Dube huyu? Sisi tofauti na wao. Huwezi ukafananisha sisi na wao.
Mpaka kaombewa, watu wawili wameombewa.
Kuombewa ni kitu cha kawaida. Mimi nawashangaa sana wanasema hivi, eti Dube kaenda kwa Mwamposa. Si Prince Dube. Ungeambiwa kaenda Bakari Nondo Mwamnyeto, ungeshangaa. Kwa nini asiende kwa shehe fulani kaenda kule? Lakini unaambiwa kaenda Prince Dube, Prince Mkristo. Sawa? Yake maombi. Yake nini? Maombi. Mimi sishangai, ila kwa nini hawasemi Ateba kaenda, wanang'ang'ania Dube kaenda, Dube kaenda? Kwa nini? Kwa hiyo ndio kigezo, si ndio maana yake? Ile ndio Dar es Salaam Yanga Afrika. Gusa, achia, twende kwao. Na ndio kinachofuata. Imestopishwa hiyo. Lakini tano zilikuwa zinaenda. Na ile ni wembe. Kama kikombe cha kifo. Kila mmoja atapitia. Kila mmoja atapitia. Sio yule tu. Wapo wengine wanakuja.
Simba Sports naye anakusubiria wewe mwezi wa 3.
Ananisubiria mimi. Ili hebu kumbuka kwanza ikoje. Si ndio maneno yao hao. Tumetengeneza ukuta wa Yeriko, tunawasubiri. Walipokuja wakafanyaje? Watu walizima umeme, wakachapika. Kweli sio kweli? Na hiyo ndio hiyo, gusa achia twende kwao. Hiyo mpaka kwao. Na ndio maana wanahama hivi sasa. Ndio maana wanahama. Gusa achia twende kwao. Kwanza ukumbuke waliweka ahadi Yanga hawezi kushinda mechi zake 4 KMC. Unakumbuka ukumbuki? Tena kwenye media yako hii. Si ndio waliahidi hivyo? Kaanzia mtu kapigwa 3, kaja mtu kapigwa 4, kaja mtu kapigwa 4, kaja mtu kapigwa 5. Kweli sio kweli? Hiyo igusa achia twende kwao. Hiyo inakwenda mpaka kwao. Na ndio maana wamekimbia, lakini usijali. Hiyo kitawafika tu.
Simba anaenda Tunisia kule chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa kikosi chake chote kamili.
Ndio.
Charles Ahoua namba zazidi kuongezeka. Ana goli 7, assist ana 4.
Ndio. Za kwao hizo. Mimi naangalia hapa nilipo na huko ninakokwenda.
Kwani hamjaungana mpaka sasa hivi?
Mimi naangalia napokwenda. Mimi sitafuti kikosi. Wao wakifungwa wanakwambia sisi tunatafuta kikosi. Wakishinda wanakwambia sisi gari sisi hatuko hivyo. Sisi tuna timu maalumu.
Hamjaungana kimataifa?
Nani?
Wewe na Simba.
Watu wametukimbia hapa, ndege moja tunaenda Morocco, atakubali sasa hivi. Kwanza wao wakoko, sisi tuko nyumbani. Tunaungana nao vipi sasa?
Taifa moja.
Ndio, tunaungana nao vipi? Wao wanaenda kufa Tunisia, sisi tunataka kufanya mashambulizi nyumbani. Sasa tunaungana vipi? Tupande ndege tuwasapoti kwenda huko au tufanyeje sasa?
Wasapoti.
Tuwasapoti lipi? Hiyo haijawahi kutokea hata siku moja. Haijawahi na haitowahi. Yaani mimi kakitaka niwasapoti Simba ushindi. Yaani mimi nikigundua kwamba hapa ndo wanakosekana, mimi narekebisha wapatikane. Alafu wanasema ni nawasapotije sasa? Yaani nawasapotije kwa mfano? Haijawahi na haitowahi kutokea.
Young.